Haya, nimeona leo nilizungumzie swala moja linalohusiana na mambo ya jiografia, yaani kwa maana ya ramani na mtazamo mzima wa namna ramani hizi tulizonazo na kwamba imekuwaje zimetuchanganya na kisa ni nini mpaka ufahamu wetu unaelewa hivyo tunavyoelewa. Kama nilivyosema video zangu zilizopita, msimamo wangu uko pale pale kwamba Biblia kama kitabu, Biblia kina ramani mle ndani. Kuna baadhi ya vinakuwa mwanzoni kuna ramani na mwishoni pengine, lakini mara nyingi mwanzoni au zingine Biblia zingine, kwa mfano kuna Biblia zingine ambazo zimekuwa zimechanganywa changanywa ndani yake, kuna viramani ramani vidogo vidogo mle vinavyoelezea hivyo, kama vilivyoelezea habari ya zile safari za Paulo, hivyo ndio mfano wake. Sasa basi, kama Biblia ilivyokuwa imechakachuliwa, yani katika namna ya kuweka matungo mengine ya uongo na kuchanganya na masimulizi ambayo ni ya kweli, hali kadhalika walifanya hivyo kwenye ramani. Ramani zilizoko kwenye Biblia zimechangia pakubwa sana katika kutupotosha na tukawa na mtazamo wa kuitizama jiografia ya dunia kama ilivyo sasa hivi kwa watu wengi, lakini kiuhalisia sio ilivyokuwa kabisa. Tukianzia kwa mfano bara la Afrika wao walilichukulia kwa kututenga kwamba likakatwa kipande kikaonekana chenyewe sio cha bara la Afrika. Hicho kipande ninachozungumza ni pale unapoanzia hii guba ya Aden ambayo ni Eden ya kusema kweli. Hiyo inadhihirisha kule kwamba vile vile kwa nini waliita guba ya Eden. Kama wanadai sasa hivi eti Adam na Eva waliishi kule juu kabisa kule Babiloni. Babiloni huko Persia huko. Sasa inakuwaje hii iitwe guba ya Eden? Sawa, hiyo tuachane nayo, tutaizungumza siku nyingine. Kwa hiyo pale wakakata, maanake Suez ile imekuja baadaye, lakini ndio najaribu kufanya wewe uelewe vizuri. Wakakata kile kipande chote cha juu kikatengwa na kwa leo tunavyoitwa bara la Afrika, kwa sababu haya mabara na yenyewe kuna wakorofi fulani waliyatengeneza na kuyatenganisha na wakafanya michoro hiyo ya kuchora hizo ramani za kusema hapa ni mahali fulani hapa, na wakaenda kinyume. Usema kweli, ukiangalia wakaenda na wao kinyume, kwa sababu walikuwa wanafuata utaratibu wa Biblia ilivyo ambayo ilikuwa imefanya nini, imefanya utaratibu wa uongo uongo vile vile, kwa sababu kuanzia miaka ya nyuma huko kabla hajazaliwa Kristo kulikuwa na hakuna hiyo mipango ya ramani za kijingajinga hizo za kazi gani zilikuwa hakuna kitu cha namna hiyo. Hawa wakina Alexander the Great na pamoja na hawa wakina Julius Caesar pamoja na hawa wa Persia ambao ndio Wasumaria wale Wasumaria ndio walikuja wakawa wa Persia. Wasumari ndio katika ustaarabu wa fulani umeelezewa kwamba kuna sasa hivi wavumbuzi wa kale wanakwenda kugundua mawe ambayo yaliandikwa maandiko ambayo yanazungumza vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kinyume na Biblia kwenye maandiko yake ya Agano la Kale. Wao historia yao ya kale ni tofauti kabisa na Biblia. Kwa hiyo wao wameingia ndani zaidi na kurudi nyuma miaka mingi ya mamilioni ya miaka huko, ambayo maelezo yao yanafanana na yale magofu yanayogundulika na vifaa mbalimbali vilivyokuwa vinatumika na jamii za wakati huo. Na wakiangalia hawa wenzetu ambao ni wagunduzi wa vitu vya kale, wakipima na vipimo vyao na kuona kwamba hivi vilitumika katika miaka ya mamilioni ya miaka huko, na wakikutana na mafuvu ya vichwa vya hao watu wa zamani, ndio wanapata hizo vinasaba vinavyoeleza kwamba ni miaka mamilioni iliyopita. Kwa hiyo basi tatizo bado linarudi pale pale kwamba ukiangalia hawa jamaa wakati wanashuka sasa, hawa Wasumari hawa ambao wanashuka kama Wapersia kuja kuiteka dunia sasa, kuiteka dunia, na dunia ya kale ilikuwa ni Afrika. Ukisema Afrika unamaanisha Ethiopia, unamaanisha Misri, unamaanisha Sudani ya sasa. Hapo ndo kulikuwa na miji mikubwa na ambapo kuna alama mpaka leo hii. Kuna hayo mapyramids ambayo ni jina la Wagiriki. Hii pyramid ni habari ya Wagiriki, sisi tulikuwa na majina yetu na bado nalitafuta, nitakuja nilitambue, nilitafute, nitalipata tu. Kwa hiyo mapiramid bado yamesimama pale Sudani kuonyesha kwamba huu ndio ulikuwa ukuu wa mtu mweusi. Mapiramid yaliyoko ya Giza haya yaliyoko Misri na yenyewe yanasimama kama kielelezo hicho. Hasa ukienda kwenye minara ile ya Aksum ambayo mingine ilikuja imesombwa imepelekwa huko nchi zingine za Ulaya huko na wapi, Mabalista yale, mabalistiki yale marefu yale yalichukuliwa huku Ethiopia ambako ni Aksum, makao makuu ile ambapo ilikuwa ni bandari kubwa kabisa. Halafu ukiangalia hata namna ya Afrika yenyewe ambapo ilikuwa imejitanua mpaka hii Yemen yenyewe ilikuwa ni Afrika, watu wakivuka, na ndio bidhaa za kutoka China zilikuwa zinavushwa kutoka kwa kupitia Yemen na kuvuka pale kuja Aksum au kuja upande mwingine ule wa Cairo, au kuna ile mji mwingine kule pale juu yake pale. Haya, miji hiyo, kwa sababu miji mingine ya zamani sana iliondolewa. Kwa hiyo tunapata tabu, inabidi tuzungumze hiyo hiyo tulioletewa, tulioambiwa jamaa hapa pataitwa mahali fulani. Lakini kwa kifupi ni kwamba Biblia na yenyewe imechangia pakubwa, kama nilivyosema, kuharibu utaratibu wa kijiografia kiramani, kwa sababu zile ramani ukitizama unapata tabu. Unaweza kuianza kuiangalia ile ramani iliyoko kwenye Biblia ukajaribu hebu kuioanisha na hii ramani ya sasa, ukakuta ni vitu viwili tofauti. Kila mmoja mwenye nafasi afanye hilo jambo, atagundua hiki kitu tunachozungumza. Kwa hiyo hapo ndio inaanza ubatili wa hii Biblia. Vile vile hii na kenyewe ni kigezo cha kubatilisha Biblia kwamba hizi ramani zake sio sawa sawa, sio sawa sawa. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya Biblia hapo, kwa sababu ukienda sasa kwenye Kurani utakutana na mapungufu. Pungufu la mwanzo litakuwa kwa yule niliwahi kueleza hiyo video ninayo, nishaitengeneza. Utakuta kuna mtu anaitwa Ishmael. Sasa Ishmael na utamkuta mtu mwingine anaitwa Isaka. Sasa Isaka na Ishmael wamesababisha vitabu hivi viwili vilumbane, kwa sababu ukiangalia uhalali, Ishmael alikuwa ni mtoto aliyezaliwa na kijakazi, lakini ukiangalia Isaka ni mtoto halisi kabisa aliyezaliwa na baba yule ambaye alikuwa ni wa ndoa, tunaweza kusema hivyo ili uelewe vizuri, wa Sara. Kwa hiyo alikuja akazaliwa na Sara baadaye. Kwa hiyo kutokana na maelezo ya kwenye Biblia ni ile ahadi ambayo inaeleza pale masimulizi yale yanavyoeleza kwamba alikuwa ameahidiwa na malaika wa Mungu. Maana lazima tuende hivyo, malaika wa Mungu, ili tuweze kuelewana vizuri hapo. Kwa hiyo hapo ndio watu tulianza kuuliza maswali ya kwa nini hawa wanapishana pishana, inakuwaje hapo? Na wakati huyu ni mzaliwa wa Abrahamu, huyu Abrahamu ambaye anaeleweka katika vitabu hivyo viwili. Kwa hiyo unaweza kukuta vitabu wakati huyu Biblia anapotenguliwa kuonekana kwamba ana mapungufu na kama hayo ya kiramani na nini, yani na hii Qurani inatenguliwa automatic. Yani hakuna namna, inabidi na Qurani ijitengue kwa sababu kuna jambo linashirikishwa pamoja na hivi vitabu viwili. Kwa hiyo wanakuwa wamoja katika jambo la Abrahamu. Sasa wanapokuwa wamoja katika Abrahamu, kitabu cha Kikristo ambacho ni Biblia tena hata kuwaita Wakristo sio sawa sawa. Kwa sababu huyo Kristo anayemfuata sio Kristo. Kwa sababu hakuwepo Kristo mzungu. Maana lazima tuelezane hapa. Asilimia 90 ya ile eneo la Arabu, yani eneo lile la tunaita Palestini, tunaita ile Lebanoni, tunaita ile Syria pale, tunaita Israeli, hiyo inaitwa Israeli hiyo, Gaza Strip sijui na nini, mpaka huko Yemen, Saudia na nini, asilimia 90 walikuwa watu weusi rangi. Wanavaa vilemba kabisa na nini kila kitu kama wanavyoonekana mavilemba manini makubwa makubwa.
Huo ndio ilikuwa ni mavazi ya wakati huo, lakini walikuwa watu weusi. Na hii mambo ya kutenganisha watu yameanza juzi juzi tu, miaka ya 1500 ya kutenganisha kwamba kuna black and white, yani kuleta ubaguzi fulani. Lakini lazima uelewe kwamba kulikuweko na watu walitokaga Uingereza, wale wenye vipato vya chini, maskini, walikuwa wanatumwa na wenyewe, walikuwa wanatumwa tu kama wale waliotoka Afrika, walikuwa wanatumwa tu. Na usisahau hawa jamaa wanaojiita West Indies, West Indies pale, hivi visiwa vya West Indies vyote vile, wale walikuwa ni Waafrika wale watumwa, lakini kuna wengine walikuweko pale. Walikuweko pale kwa sababu ndio wale wanaitwa mamuazi wale walikuwa wanavuka kutoka hii magharibi ya Afrika huku kuvuka na Pasifiki kwenda upande wa pili wakaangalia kule. Ni watu ambao walikuwa ni kama wana mahela yao na nini, wanataka kuvumbua maeneo mengine. Kwa hiyo wakaenda wakakuta hilo ardhi huko mbele, ndio katika mtawanyiko wa Afrika wanakwenda dunia mzima. Ndio maana hizi habari za kusema kwamba eti Waafrika himaya yao ni Afrika peke yake, hapana, ni makosa. Kwa sababu sisi kama ndio chimbuko la binadamu, hauwezi kutupangia kwamba sisi ni watu wa eneo fulani tu. Hapana, sisi himaya yetu ni dunia mzima bwana. Kwa sababu mimi nilishazungumza video zilizopita huko, kuna wenyeji wa Australia ambao walipokwa ardhi yao na Waingereza. Hilo linaeleweka mpaka leo, si wapo? Wapo watu weusi kabisa. Yaani ukiwaweka pamoja na Wasomali na nywele zao hizi line line, Msomali alivyo line line na ni mweusi na nini, na wale jamaa wa makuri wale wanaitwa kuri, wa Aboriginal wale wanafanana. Mimi nimeshakutana nao, nimeshakaa nao wale watu, na desturi zao ziko vile vile kama sisi, wanafanya mambo ya tohara kama kawaida. Wanafuata zile mila na desturi za kuthamini mazingira kama kawaida, kama nilivyoeleza video zilizopita. Wanaheshimu kabisa. Wanaheshimu kabisa mazingira na wanafanya kazi ya kuyatunza kwa namna, yani hiyo kwao ni kama ibada. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukizungumza habari ya Biblia kupotosha, hatuionei. Hatukurupuki tukasingizia tu. Kwa sababu mimi mwenyewe lazima uelewe nimelelewa katika na kitabu hicho hicho. Mimi nimepelekwa Sunday school, nikawa naambiwa lazima uende Jumapili Sunday school. Tukawa tunasoma, nishaeleza hii kitu. Nishaeleza kwenye video zangu zilizopita. Kwa hiyo usidhani kwamba mimi nimekengeuka tu. Hapana, nimegeuka baada ya kufanya utafiti, baada ya kuona kuna vitu haviniingii katika akili. Hizo ramani hazioani ni ramani. Kwa nini zinatofautiana? Ndio utafiti halisi, nafikiri nishaeleza na nitarudia tena. Nikaanza kufanya sasa nini? Utafiti na kuanza kusafiri nje. Of course. Hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna kibarua cha ziada kila mmoja wetu anatakiwa aanze kukifanya. Tuanze kutazama katika mtazamo wa kidadisi kila kitu. Usitakiwe kupewa tu chakula mdomoni afu nakula tu. Ndio matokeo yako unawekewa mavitu mabaya kwenye hicho chakula, kila kinakudhuru, afu unaanza kulaumu. Unalaumu nani? Wamenipa chakula kina madhara. Kwani wewe ilikuwaje ukakubali? Wewe ilikuwaje ukakubali? Wewe ni mjinga basi. Wewe unakubalije wewe kitu umunyeshwe tu, ulishwe tu kwenye chakula afu na wewe kwenye mdomo na wewe unakubali tu? Huo ni uenda wazimu. Kwa hiyo ndugu zangu, amkeni. Anzeni kunifuatilia. Mimi na mambo mengi sana ya kueleza, kwa sababu haya ni mambo ya ufunuo.